But yeah, kama kawaida, hii ni Bongo 24. Niko na my brother legend INSPECTOR HAROUN.
Rais, namaliza dakika 0 hapa tuongee.
Leo bwana, tumekuja kufanya ile swala la uzinduzi wa siku ya Ijumaa kwamba kutakuwa kuna show wana Temeke ndani ya Temeke wamekumbuka tena bwana kwa ajili ya burudani ya muziki live band. New Jambo Garden ndio inakuletea Back to Home TMK. Yeah. Bwana INSPECTOR HAROUN, vipi?
Poa kabisa mzee.
Fresh.
Fresh bwana.
Kama kawa.
Kama kawa, kama wizi.
Yeah.
Kama kawaida.
Unajisikiaje kwa kuwarudia tena watu wa Temeke?
Kwanza ni home, home sweet home bwana. Asikwambie mtu nyumbani kutamu siku zote ukija kukutana na relative, yani mazingira ya nyumbani umekutana na watu wow, ndugu jamaa, washikaji na nini, mnakutana mnachill wote pamoja, wengine mlisoma wote na nini, mlikuwa pamoja, mnakutana kwenye home ground, halafu katika mazingira ya burudani kushare idea, kubadilishana mawazo kama hivyo ni kitu kikubwa sana. So back to home, kwa sababu pia ni kitu ambacho tumeonelea. Malalamiko yamekuwa mengi on social network, kwenye mitandao, kwenye page zetu Instagram, Twitter, Facebook huko, bwana vipi watu wa Temeke, mbona hatupati burudani zenu? Ufalme wa Temeke umekufa na nini? Tunaona tu mashows mmesafiri, mmeenda huku huku, mbona hamleti burudani? So Banana na B Band. Mimi na uwezo wa kufanya na band, kwa nini tusifanye kwa Temeke? Tumeonelea tuanze na B Band chini ya Rais Presida Banana Zahiri Zorro, lakini pia atasindikizwa na mimi INSPECTOR HAROUN Babu, nitakuwepo katika hiyo burudani, lakini tumeiweka burudani fulani special ambayo itakuwa free entry, lakini kutakuwa na utaratibu maalum wa kuingia kushuhudia hii burudani. Hilo la kwanza, lakini la pili ni kuamsha hisia na kuondoa ile dhana potofu ya kwamba ufalme wa Temeke haupo tena. Baada ya Inspector this week kusindikiza B Band, kila Friday tutakuwepo hapa. Banana atasindikizwa na mtu mwingine kutoka Temeke pia na mwingine na mwingine na mwingine kati ya wasanii wakubwa wa Temeke. Nadhani tunao wengi, lakini pia kama haitoshi tuna maekta wetu waigizaji wengi kutoka Temeke ambao wanafanya vizuri kwenye industry. Kuna Nabii Mswahili, wako wengi, Gabo Zigamba na wengine ambao wako Temeke, ni watu wetu Temeke. Kwa hiyo watakuwa special guest, wataalikwa katika kuhudhuria siku ya Friday ya Back to Home ya Banana Zorro ndani ya New Jambo Garden.
Sawa sawa. Bana, TMK ni moja kati ya eneo ambalo limekuza vipaji vingi sana na limetoa vipaji vingi sana.
Yes.
Watu wa Temeke pia nafikiri wanahitaji kupata ile flavor ya kitu ambacho cha kujivunia kwamba bana, eneo letu sisi tumetoa mastaa wengi. Pengine hii burudani itakuwa extra kwenye zile burudani ambazo mliwahi kutoa katika maeneo mengine kwa sababu Temeke ndio nyumbani.
Yeah. Kwanza kitu kinakuja tofauti kutokana na mazingira yaloandaliwa, lakini pia live band ni mara chache huko. Of course kuna bendi zetu kongwe zinafanya kama Msondo wanafanya sana maeneo ya Temeke. Bendi ya Taarab, Da Modern Coast Taarab ya Omari Tego inafanya sana Temeke. Sikinde, japo zimejigawa Sikinde zote mbili zinafanya maeneo ya Temeke, lakini Banana ni muda mrefu sana hajafanya burudani Temeke. Inspector pia hajafanya burudani Temeke. Temeke yetu hii yanafanyika matamasha makubwa, tunasikia wasanii wenzetu wengine wadogo zetu wanakuja wanatumbuiza, wanapata watu burudani. Sasa na sisi tukaona kuliko kusubiri macoordinator au waandaaji ambao wanafanya hizo event zingine, iko haja ya mimi kushirikiana na mkurugenzi wa Jambo Garden na pamoja pia na ndugu yangu Banana kwa ajili ya kufanya burudani hii katika iwe kama sehemu ya mazoezi yetu kuelekea katika tamasha kubwa la Bongo Flava Honors ambalo limeandaliwa na Mr. Two Sugu Jongwe Taita ambaye analifanya kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tunapofanya live band hivi ni maandalizi mazuri kuelekea kwenye tamasha kwenye tamasha lile kubwa ambalo tunasubiria, kwa sababu Too Proud Mr.
Kama matizi.
Two Sugu Taita Jongwe ameamua yeye kufanya burudani lakini pia kuipa heshima tasnia au kiwanda cha mziki wa kizazi kipya Bongo Flava ya Tanzania, kuipa heshima, kuiandalia show ya hadhi. Unaona, kwa hiyo kabla tujaelekea kule kwenye show ya mwisho wa mwezi lazima tuwe na matamasha madogo madogo kama haya yenye hadhi Kama ile ambayo itakuwa ni sehemu nzuri ya kufanya practice pia na kuwapa burudani kwa watu wa Temeke.
Sawa sawa.
Yeah, man.
Tuliona kulikuwa kuna safari ya mkoani kati yako wewe pamoja na Juma Nature. Of course tukajua kuna combination nzuri ambazo zinakuja hususan katika yale marudio ya Mzee wa Busara ngoma.
Sala namba 3.
Yeah. Sasa sijajua project hii inaendelea bado au labda sasa hivi tupo katika kipindi ambacho kuna maandalizi zaidi yanafanyika.
Project ile ni endelevu, project ni endelevu. Nyimbo ziko studio kwa T-Touch, lakini hapa katikati kuna mwekezaji mwingine pia akatokea akawa anataka ile collab ya anataka chemistry ya Temba, Chege na Juma Nature. Si dhambi, haizuru hiyo. Ile ni project inaendelea, cause muziki ni biashara, lakini inspector kama inspector niko na Gaza Madini, Bwana Joseph Mwikabe na ndugu Mbaga, Omar Mbaga, wao wameamua kuwekeza kwa watu wa Temeke kwa support. Kwa hiyo kama anatokea mtu mwingine kusupport pia kina Chege na Nature ni vizuri, kwa sababu tukipata wawekezaji wengi uwanja unakuwa mpana na kazi nazo zinakwenda. Kwa hiyo wale wana project yao inaendelea, lakini ikitokea wamemaliza, Juma pia huko anafanya project na mimi Azizuliani. Juma ana project yake kama solo project na mimi na project yangu kama solo project. Kazi zinaendelea. Na uzuri kazi kama ile inanipa mimi chachu na changamoto pia, napoona wale wanafanya na mimi naongeza nguvu zaidi ili tupate ushindani na kuleta chachu ya kushindana ndani ya jukwaa. Ikileta competition hiyo ndio itafanya mziki wetu usonge mbele na watu waikumbuke zaidi Temeke Style na kuweza kuona kwamba jamaa wamerudi na wanafanya sasa.
Sasa.
Yeah.
Moja kati ya supportive kubwa ambayo ilitoka, nikianza kwa Diamond Platnumz, alizungumzia wakati ile chupa ile ngoma inatoka kwamba huu mziki utakuwa unapigwa sana.
Yeah.
Wakati Diamond anafanya hivyo vyote, kwenu ilikuwa imebeba kiasi gani tasnia yenu na kurudi kwenu kwa mziki wa sasa hivi?
Diamond mdogo wetu la kwanza, la pili, lakini pia ni msanii ambaye anafanya vizuri East and Central Africa na Afrika kwa ujumla. So yeye ameupaisha mziki wa Tanzania, amevuka mipaka kama walivyo wadogo zetu wengine kina Kiba, Alikiba pamoja na Barnaba na wengine wengi kina Darasa ambao wamefanya vizuri kwenye industry kwa kipindi chao hichi. Kwa hiyo akikiona kitu kizuri lazima akisimulie vizuri. Ameona ubunifu wetu ambao tumefanya, ameona sio kazi ya kuacha, akaitia support. Tukaipokea support yake kwa mikono miwili na tunaona kwenye media yake kazi yetu inafanya vizuri na inachezwa. Tumepata interviews ambazo watu wengi wanakuwa kuzungushwa, hawawezi kupata interviews kama zile. Kwa hiyo hii inaonekana, inaonyesha jinsi gani kwamba Nasibu Abdul au Diamond Platnumz kama wanavyomuita Dangote Chibu ameona uzito wa kazi ya kaka zake, lakini pia kama haitoshi nidhamu ile ya kuona hawa ni watu ambao wamechonga barabara alafu wameishi kwenye huu mziki mpaka leo, wakaenda kufanya remix juu ya remix ambayo imefanya yani ni wakatoa wimbo bora na mzuri zaidi. Unajua kuifunika remix sio jambo la mzaha. Kwa hiyo alilifikiria hilo akaona, akatoa hiyo support. Na siku zote mtu anaifanya vizuri kwenye industry, neno lake linasikiliza. Si msanii mdogo, ni msanii mkubwa Afrika saizi. Kwa hiyo mimi na imani kwa maneno yake, hata media zingine zimesikia na zikaipa mwanya wimbo. Umeuona wimbo umefanya vizuri na wimbo ni mzuri, umepokelewa. Kwa hiyo kipimo cha kuona wimbo mzuri ni mapokeo ya watu, unavyoona mtaani, kila kona unapigwa, mpaka leo unaona kwenye station zetu unachezwa, lakini kuna kazi zingine nzuri pia zinakuja. Kwa hiyo mimi nafurahia na nimemshukuru, na ni kati ya wasanii ambao wadogo zangu ambao na mahusiano nao mazuri kabisa. Huwa tunakutana, tukikutana kwenye matamasha tunazungumza, bwana upo, kuna hili kuna hivi na nini hivyo yani. Kwa hiyo mimi nimeshukuru kwa hiyo.
Ukitoa hiyo supportive ya Diamond Platnumz, lakini pia tumeona supportive pia kwa upande wa Harmonize. Amekuwa akiucheza wimbo akiwa anafanya mazoezi, kwa sababu mmoja kati ya msanii ambaye anatumia Insta story yake kuweka ngoma pamoja na mazoezi, na yeye pia alihusika kwenye kupiga ngoma huku anakula tizi.
Ndio. Yeah.
Hii inaonyesha kwamba combination yenu mlikuwa ni wasanii ambao mmesababisha kwamba wasanii wa sasa hivi ambao wamechukua industry muendelee kusustain katika kundi moja.
Yes. Kwanza unajua kipindi cha nyuma sisi tunafanya kidogo, saizi maisha yamebadilika, nafikiri kutokana na utandawazi, halafu pia Wenyewe wadogo zetu wanajiita kujibrandi, labda huyu anaona kwamba nikimfuata huyu nikaongea naye hichi na nini ataniona mdogo huyu yani ile wenyewe wadogo zetu wasema kuvimbiana, sio? Sisi kipindi chetu cha nyuma yani tulikuwa tunaishi kirafiki kindugu zaidi sana, kwa sababu unakuta Sogi anaweza akatoka Kalakata Airport, Anselm Tryphon Gaiza ndugu yangu Sogi akaja Temeke akakaa huku siku 3, mimi nikatoka nikaenda Karakata nikakaa kule nikaweka kambi kwake siku 3. Vivyo hivyo nikatoka hapa nikaenda kwa Bidok Pose Kinondoni, nikatoka hapa labda nikaenda nikakutana na Professor J kule Kijitonyama Mabatini kule, nikachill kule mpaka nikahamia karibu jirani naye. Kwa hiyo si zamani tulofanya mziki nyuma kidogo tulikuwa na ushindani sana wa jukwani, lakini tulikuwa na ile relationship ya karibu sana, alafu tulikuwa na kuthaminiana mpaka kupishana sokoni, vitu kama hizo. So saizi kidogo kuna utofauti nadhani ya utandawazi na ushindani wa soko, kwa sababu biashara imekuwa zaidi. Kwa hiyo kuna competition zingine zinatengenezwa kwa ajili ya kuweka business sawa, lakini zingine ikiwa kama ni bifu zaidi si nzuri. Na nimtaje Harmonize ni kati ya wasanii ambao pia wana respect sana, wana nidhamu ya kutosha, hatuna tofauti naye. Kwa hiyo na yeye kuicheza ngoma akiwa mazoezini ni kusupport pia. Kwa hiyo kaona kakake Diamond amesupport na yeye amesupport. Kwa hiyo tunashukuru kuona wana support. Kwa hiyo wanajali mchango wetu kwenye tasnia. Ni watu ambao bado hatujaondoka kwenye tasnia, tunaishi kwenye mziki. Wakijisikia kuna jambo ambalo wanaona wanaweza kushirikiana na sisi kama ilivyo kwa Banana Zorro, na wao watuite, tutafanya nao pamoja na tutashirikiana. Yeah.
Basi mimi nikuache Inspector, tusubiria sasa siku on stage siku ya Ijumaa tuone pale Inspector Haroun jambo lake atakapokuwa. Big shout out kwenu.
Asante sana.
Yeah, shukran sana.
Have a nice time. Nimefurahi sana bwana.
Thank you, thank you.
Si unajua babu hapa 555 na Da 24 hawa wa kwangu kabisa. Oh. Aminia.
Mimi ni Mama, ni hili Bongo 24. Ciao.